Saidiana kitu kimoja. Kuna kijana namuona mara kwa mara hapa, sometimes anatokea bafuni huku. Ni nani huyu?
Ah, yule mpenzi wangu. Yule anataka kunioa kaka. Ila ushukuru Mungu dada yako nishapata mchumba, anataka kunioa.
Cheko la kujichekesha, shemeji yako. Wewe unamfahamu yule kijana vizuri? Umemwamini yani umemwokota mpaka umlete hapa. Kwa unapofahamu?
Ah, tumependana, sijamuokota kaka, ananipenda mimi nampenda.
Akikufia ndani huko.
Peleka polisi.
Rais tunampeleka polisi, ukafanya polisi akafanya nini? Mtuhumiwe wewe. Unajua ndugu yangu kitu kile ambacho mimi sikuelewagi sana. Yaani wewe ni mtu wa kuokota okota majanaume tu unaleta hapa nyumbani, si ndio maana yake? Sasa hebu ngoja tusaidiane kitu kimoja Victoria. Sawa? Kumbuka unaongea naye pia hapa ni mwanaume kama wanaume wengine. Mimi najua wanaume tuko vipi. Yule hakupendi, hamna mwanaume hapa.
Kaka nyie we nawe bwana.
Trust me, hakuna mwanaume hapa. Yule hakupendi.
Ah, we.
Yule hakupendi na sikute wewe umemdanganya hizi mali ni za kwako.
Kaka.
Tumalize hii topic kwa kufanya hivi. Simtaki hapa.
Yule mwanamume ananipenda afu mimi nampenda. Sasa mimi ukisema umtaki basi mimi nitafanyaje? Tushapendana bwana.
Nasema hivi, simtaki. Yaani elewa hivyo, in capital letter simuhitaji hapa. Hivi wewe wakati unakuja kujishikiza hapo nimekwambia ufanyeje? Kama yeye anakupenda kweli, kwa nini usiende nyumbani kwake? Kwa nini usimfuate nyumbani kwake na unamleta hapa?
Tukioana tunaenda.
Acha upumbavu wewe, umepulizishwa bangi. Sitaki dharau mimi. Sihitaji dharau hapa. Yaani sentence hiyo ya kupendana kwenda ndo wapi? Nimesema hivi simuhitaji hapa. Simuhitaji hapa.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Tunaelewana vizuri?
Sawa kaka.
Sirudii tena kuzungumza juu ya jambo hili. Hakuna muoaji na sio yule, sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Na kama unaona mimi naongea ongea sana, mimi sitaki dharau. Kwa hiyo yani mimi najua nakuja hapa, najua kabisa dada yangu anataka kufanya kitu gani, si ndio? Wewe.
Umeona mazingira yalivyo?
Ndio, yanapendeza sana, yananivutia.
Na anajitahidi kusimamia.
Ni kweli yuko vizuri sana.
Pale kaka tunaye nakwambia. Yaani ni kiboko akiamua lake ni ameamua.
Na anafanya vizuri sana.
Ingekuwa ni mimi. Nishauza muda mrefu. Akili zangu nazijua mwenyewe. Unajua kabisa mimi simuelewi.
Kwa nini?
Yaani kila ninapokuwa na mahusiano mwenzangu ni ananiingiliaga tu, ni ananiingilia tu. Mimi hata simuelewi anataka mimi niweje labda.
Sasa unajua kuna vitu vingi sana vinavyosababisha. Na kaka Victor hawezi kuwa anayakataa mahusiano baina yako wewe na watu wengine. Unaweza ukakuta kuna vitu vimeshamuaffect mbalimbali ambavyo
Wewe hamna kitu kama hicho. Yaani simuelewi ni yaani sijui anataka mimi nisiwe na mahusiano, sijui anataka niwe na mwanamume wa aina gani? Maana kila mwanamume ninayekuwa naye hataki. Yeye anataka niwe na mwanamume wa aina gani?
usiseme hivyo. Unaweza ukakuta yani kuna vitu ambavyo yeye kajifunza, na kaka Victor ni msomi sana.
Hamna cha hataki, hamna cha nini. Mimi simuelewi. Hasa na mimi kwa jinsi nilivyo jeuri, nikishapenda napenda. Hanipendi chochote.
Haya tutadiscuss, subiri, subiri kwanza. Kaka Victor tutakaa naye, najua atatuambia ni nini kinamsumbua.
Bwana hebu twende huko bwana.
Hata kama haya sawa.
Aachana naye.
Bana habari yako?
Safi bwana mdogo, kwema?
Sasa wewe ndugu yangu tufahamiane kwanza. Mimi naitwa Victor Mnyamwezi.
Ah.
Sasa nakuona mara kwa mara hapa. Wewe umepanga chumba gani hapa? Maana wapangaji wako wengi. Au na ndugu yako yoyote kapanga hapa sasa kuja kumsalimia?
Tuanze na la kwanza.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Abu Yakini. Kwa kifupi mimi ndio father house.
Wewe Father House?
In this place, yes.
Wewe mwenye nyumba. Basi sawa, Father House haina shida. Mimi naitwa kama nilivyokuambia Victor ni kaka yake na Victoria.
Ndio. Ah, basi safi bwana shemeji, nashukuru kufahamu.
Yeah.
Ndio.
Sasa nataka tujue wewe una program gani na Victoria?
Wewe umesema nani?
Mimi kaka yake na Victoria.
Haya bwana, shukrani bwana.
Yeah.
Basi safi bwana shemeji, nashukuru kufahamu. Nashukuru kufahamu.
Okay. Sasa haina shida kama wewe yule ni mtu wako na mimi nipenda tufahamiane, maana mara kwa mara kuona, kuna siku nikakuwa natoka bafuni, kuna siku nyingine nikakuwa kwenye mabanda ya kuku kule.
Kabisa.
Sasa nikaona bwana sio mbaya tufahamiane.
Sawa sawa.
Sasa bro, point ya msingi nataka nifanye kitu kimoja. Wewe Victoria si mpenzi wako?
Sana mno kutoka hapa.
Kabisa. Sasa mimi naomba umchukue Victoria ukae naye nyumbani kwenu.
Kwako.
Watu wa baadaye. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi Victoria ananipenda. Sijui umeelewa vizuri. Na labda hivi unaponiona kuanzia juu mpaka chini, niko ngali ngali, yaani kupendeza huku ni Victoria. Sasa ilikuwa naomba kitu hiki kimoja. Kama wanaonea donge au hivi. Kama tena dada. Haki ya Mungu nakwambia utakuwa unanionea mimi donge.
Kijana pia unanivunjia heshima. Nilishakwambia hivi mimi ni kaka yake na Victoria. Wewe unampenda yule? Yaani nataka hivi, kama unampenda, mchukue Victoria ukaishi naye nyumbani kwako. Sio unakuja hapa. Na kama alikudanganya ile eneo ili ni la kwake au nyumba ya kwake akudanganya. Hili ni eneo la familia na mimi ndo msimamizi. Nimeshangaa sana ulivyojiita Father's House. Nataka umchukue Victoria kama unampenda kweli, kaishi naye nyumbani kwako. Sio wewe unakuja hapa. Sipendi dharau mimi.
Wewe unashindwa kunielewa. Sinisha kwambia kwamba mimi nimependwa na Victoria. Hapa kanikaribisha mimi ndani nimekaa ndio kama faza mjengo. Mimi ndo nahudumia hudumia haya mazingira yote. Na hivyo hapa alikuwa anaenda hapo kumfuata fundi aje arekebishe kuna chumba kina kidogo na zingua zingua umeme. Nikajua wewe mpangaji tu uje uingie chumba kile. Sasa tena unaanza kunikoroga afu ushasema wewe kaka yake. Bado tena shemeji unaonea mimi tena wivu.
Tena usimchimbishe mkwala kwa sababu hapa nyumbani kwetu hapa. Hapa ni kwetu, hapa ni kwangu. Pointi ya msingi hilo linawezekana ama haliwezekani?
Kwa bwana sikia nikwambie, nakwambia hivi mimi haiwezekani hiyo swala. Na humu ndani utakuwa unajua kuna mbwa. Hapo kuna mbwa hapo. Nitakufungulia mbwa sasa. Wewe. Kwenda wivu tu mkubwa mzima, mimi nilijua una akili timamu, kumbe unaonea wivu mimi.
Ukiiona tena sura yangu hii ikizungumza na tena kwa habari ya jambo hili, ukiniona tena mimi naongea na wewe tena kwa habari hii, hapo tuongee kiwanaume. Mimi ni mwanaume mwenzangu tunazungumza hapa. Tena ongea katika mazingira ya kawaida kabisa. Yaani sitorudia tena. Final, mchukue Victoria kama mnapendana ukashinda. Tena wewe una na mashaka una mke wewe. Kwa hiyo nataka tu utumie advantage ya kuja hapa nyumbani ukae na Victoria ukiwa unapatapata mishemishe zako namna gani unakuja hapa. Wewe una mke. Kwa sababu gani? Kama usingekuwa na mke wewe, ungemchukua ungekaa naye nyumbani kwako. Vijana sio mnapenda kulelewa jamani.
Wewe bwana nipoteza mimi timing.
Na kupoteza timing. Asante, nashukuru baba.
Wewe baba mtu unamkata una. Mimi ndo namfanya dada yako akae mjini ajione bado mbinti yule pale. Ukikosa mimi dada yako pia ataolewa yule. Na kwa taifa yako stoki sipati fundi unanifungia geti narudi. Anamwambia dada yako.